Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo unazidi kutizama mida kama na hizi, na nikiwakaribisha katika hali ya kuja kwenye kipindi chetu ambacho tuna cha mazungumzo, ambacho leo siko mwenyewe ndani ya studio, niko na mwaliko wangu rasmi ambaye anaitwa ni Bwana Dunia Dodoli ambaye atazungumza naye mengi kuhusu yale ambayo tumekuandalia kwa leo. Ndugu mtazamaji, kila wakati nakuomba kwanza ujiabone sana kwenye channel yetu ya MWK TV, ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika MWK TV unatupata vyema sana. Mwandaaji wa kipindi cha leo mimi ni Roger Sekura, pale nyuma kamera unakuwa na GBM. Bila kawia, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV, niko na mwaliko wangu rasmi ambaye niko naye ndani ya studio. Bwana Dunia Dodoli, karibu ndani ya studio na ujambo tena.
Asante sana kwa mwaliko wako bwana mwandishi.
Ndio, na nishukuru tena kwa kukubali wito wetu na kukubali kualikwa kwenye MWK TV hata kama njia ilikuwa ndefu sana.
Ndio. Asante. Asante sana.
Ndio. Ndio, tunakufahamu kama vile CEO wa ASAKE Express. Umeanza kazi tangu lini?
Haya, kazi ya ASAKE Express imeanza kutoka 2011, mwaka 2011.
Ndio. Na kazi inajihusisha na nini haswa?
Tunajihusisha sana na kusafirisha mizigo ya watu ambao wanaishi Marekani na Canada, na sasa hivi tutapanua kwenda Australia kuleta mji wa Uvira, ndio kwenye siege yetu kubwa iko, na tunapeleka upande wa Ubembe, Baraka, upande wa Goma, Bukavu.
Ndio.
Tunachukua miji ambayo iko karibu yetu kama Rwanda vile wanachukulia Goma, kama watu wa Burundi tunawapelekea kabisa, tunaenda Tanzania ya Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na kazi hiyo, je, mizigo inafikishwa katika usalama ambao uko mzuri kabisa?
Bila shida, usalama ni mzuri, tunatosha mizigo kutoka Marekani na kufika hapa Uvira vizuri, na pia tusisahau Kalemi iko ndani, tunafikisha mizigo Kalemi.
Ndio.
Tatizo tu ni kama unavyojua serikali zetu na nini ndio zinasumbua.
Ndio.
Ndio.
Na wakati mnaleta mzigo, je, yule ambaye analeta ile mzigo, anatumana mzigo wake, je, amlipishi pesa nyingi kwa kuleta ile mzigo?
Sio pesa nyingi, lakini pamoja na hiyo tunafanya mchango wa kulipia ule mzigo kwa sababu ya unajua ni gharama ni nyingi sana kutoa container ya 40 feet Canada au USA kufikisha hapa, sio kitu rahisi.
Ndio. Ndio.
Gharama ni nyingi sana. Kwa hiyo tunafanya mchango wa pesa kwa kusema vitu vifike nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Na kuhusu swala hili la serikali ya Kongo, kwa pande wenu, je, inakuwaje kuhusu serikali ya Kongo? Je, kwa kulipa mataksi inawarahisishia ama ni aje?
Hiyo ndio usumbufu mkubwa ambao tunao kabisa, ni usumbufu mkubwa mkubwa mkubwa. Kwa sababu kila mara tunawaambia watu ya kwamba ni mafanikio yetu sisi kutoa watoto wa hapa kwenda Marekani, kwenda Canada. Na kwa hiyo tutoe vitu viko kule tuvilete huku, lakini tukifika tunaumia sana kwa njia ya serikali. Serikali haitambui kabisa demarche ambazo tuko nazo, haitambui kabisa kile ambacho tunachofanya kizuri. Wanapiga bei tu bila kuangalia kuna nini ndani, bila kuverify kuna nini, bei inakuwa iko kubwa kali, na ofisi ni nyingi sana ambazo zinasumbua. Hawafungua, hawafungua, hawafungua. Ina maana ujue unalipa nani, unaacha nani. Kwa hiyo kwa kukusanya mambo yote hayo sio kitu rahisi.
Je, hiyo tatizo haiko gumzo ambayo inawafanya msiendelee na kupata wateja wengi ambao watasafirisha mizigo yao?
Ndiyo, ni sana, ni sana inasumbua kwa sababu ya nini? Kuna watu ambao wamejifunza kazi nyuma yangu zaidi ya watano na wameshaacha, wamesurrender kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wameachilia, wamesema hawawezi kuendelea kupigana na hiyo serikali na nini na nini. Inarudisha watu wengi nyuma, na mpaka kuna mikoa mingine, sio Marekani iko kubwa. We got 40, 52 states.
Ndiyo. Ndiyo.
State 52.
Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi kufika sehemu yote peke yangu.
Ndiyo.
Ilikuwa natakiwa watu wengine waanze upande mwingine, lakini kila wakija huko wana give up, wanarudi, wanaacha.
Ndiyo.
Hawataki kuendelea na kazi hii. Mimi nimekaza roho tu kwa kusema nyumbani nyumbani.
Ndiyo.
I love home.
Ndiyo. Na kwanza nikupongeze kwanza kwa hiyo, kwa sababu wewe ni mzalendo kabisa, unapenda nchi.
Asante sana. Asante sana.
Na hii kazi ambayo unaifanya, je, ni wewe peke ambao unajituma ile bidii yako ama kuna wengine ambao wanakuunga mkono?
Ndio.
Kwa sababu unasema kwamba kuna mchango mwingine ambao wale watu wanatumana mizigo zao wanakusaidia.
Ndio, kuna maantena sasa hivi, kuna maantena. Tuna antena Canada ambayo iko hapo inaongozwa na dada Lundu Dunia, Emmanuel Dunia, Kilozo Msombo, ndo wanaongoza na baba yangu mzazi yuko hapo Canada.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio siege ya ASAKE Express ilianzia hapo, chimbuko lake ni Canada kwa mji wa Sherbrooke.
Ndiyo.
Sherbrooke ni mji ambao kwa masaa mawili kutoka mji wa Montreal.
Ndiyo.
Hapo ndio imeanzia kabisa chimbuko la ASAKE Express.
Ndiyo.
Na kuna timu kubwa hapo. Nina timu ambayo iko province nyingi nyingi za Marekani ambayo inasaidia. Lakini pamoja na hiyo bado Marekani ni kubwa, hatujaweza kuicover yote.
Ndiyo.
Ndio.
Ya, kuhusu serikali ya Kongo, je, ni mabiro gani ambazo wanakutanisha kweli wanapiga taksi nyingi ambazo iko
Ziko nyingi. Ukienda yenyewe OFIDA, ina maana duani yenyewe, au ni hatari usiseme.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukiachana nao tuna OCC, ni hatari usiseme.
Ndiyo.
Kuna DPMR, ni hatari usiseme.
Ndiyo.
Ziko nyingi sana, nyingi zinasumbua hapo. Kuna mpaka polisi, kuna mpaka watu wa hygiene. This is terrible.
Ndiyo.
Hawezi kuwazia hata mtu ambaye hawezi kuuliza mambo ya container anakuja na anauliza.
Ndiyo.
Kama ukifungua container kuna ofisi 10, lazima upite kwa hizo ofisi 10 mpaka uende utoe mzigo. Au anakuambia fungua anti fraud nini nani.
Ndiyo.
Sasa jamani, nimeingiza mzigo wangu kwa mpaka kawaida.
Ninafanya tena fraud ya nini?
Ndiyo.
Ninapita kwa ofisi, fraud inatoka wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Ninalipia, fraud inatoka wapi?
Ndiyo.
Mpaka kwenye ofisi yako na bado wanakufuata unafanya fraud, na wakati umeshakuwa na declaration.
Ndiyo.
It's painful. Kuna mairie, unalipa mairie kwa kuingia, ukitaka kusafirisha mzigo uende Baraka, wanakuambia mairie na kudai kupeleka mzigo Baraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Are you serious? Ukienda kufika Baraka unakuta mairie ya Baraka. Ukienda fika Kalemie utakuta mairie ya Kalemie. Ina maana mzigo mmoja unakuwa kama wanauchuuza, na hiyo inavunja sana moyo.
Ndiyo.
Yes.
Pole sana kwa hayo.
Tumeshapoa ndugu yangu.
Ndiyo. Vraiment ni ya kuvunja sana moyo, kwa sababu ukiona kazi ambayo mnayofanya kweli kwa kujituma, je, kazi hiyo ya mizigo, hakuna mizigo ambayo inapotea kweli ambayo inafanya wengi watoka kabisa?
Yes. Ndio, kuna watu wanatusumbua na mizigo yao kwa sababu katika ufunguaji ule unakuwa unashindwa kujua ya kwamba nini kitaenda wapi, watu wako wengi, labda organization sio nzuri, asema ambao tunatolea mizigo inasumbua. Lakini pamoja na hiyo, what can we do? Tunapaswa tufikishe tu nyumbani tu. Wateja wenyewe nao wako wanaelewa, lakini kuna mara inapoteza nje ya uwezo wetu, kilianguka, kilifanya nini, kiliibiwa na watu wa serikali pale au wasiokuwa watu wa serikali, tusiweke hivyo, lakini panapokuwa msukumano wa watu wengi, lazima ila hivi litatokea. Kama tungekuwa tunapakua na amani na sehemu ambayo ni nzuri, mazingira mazuri, hatuwezi kuwa tunapoteza.
Ndio.
Ndio.
Na kazi hiyo hiyo ambayo unaifanya, je, na nyie kampuni yenu ya ASAKE Express, je, mnakuwa mnauzisha na nyie vitu wakati mnavileta, mnaleta vya kwenu ya kusema kwamba hivi tunaweza tukaviweka mu marché na watu wanavinunua kama maoccasion de?
Vidogo sana, vidogo. Tulikoanzia, tulianzia huko.
Ndio.
Tulianzia kuleta vitu vyetu na kuuza.
Ndiyo.
Hiyo ikapoteza kabisa hela, tukapata matatizo hata kwenye mafamilia, kutokuaminiwa na mafamilia, wanafanya nini, mazumuni yake ni nini, kwa nini wanaenda wanarudi bure, ilikuwa terrible.
Ndiyo.
Lakini tukatoka upande tukasema watu wameongezeka Marekani, Canada, nini, na wandugu wana hamu sana ya kuleta vitu huku.
Ndiyo.
Tuka change kwa hiyo idea ya kuleta vitu vya kuuza, tukaanza kuletea watu vitu vyao. Ni vidogo vidogo wanatuma kwenye familia zao, vinasaidia, wanaweza kutumia viatu, nguo, nini.
Ndiyo.
We have a lot of stuff. Marekani wana sehemu ya kuchuuza, ya kusherekea siku ya kupata Happy Thanksgiving.
Ndiyo.
Mungu amewapa vingi.
Ndiyo.
Hiyo ni every Thursday, siku ya 4 ya mwisho ya mwezi wa 11.
Ndiyo.
Wanasherekea, wana vitu vingi. Sasa why wanasema kwamba ukiona wewe sio mwerevu, jenga karibu na mwerevu.
Ndiyo.
Tumeshakuwa Marekani, kwa nini tusilete vile vitu viko kusaidia watu huku?
Ndiyo.
Lakini it's so painful, inaumiza sana ukileta vitu kama vile unafika hapa huko mikono wazi, hela inaenda nyingi kulipa vitu vya hatari hatari, vitu ambavyo wenyewe watu wa serikali wangepaswa kuona na kuona huruma na kusema kwamba tuacha watu walete vitu.
Ndio. Katika kampuni ya ASAKE Express, mbali na hiyo kazi, je, kuna kazi nyingine ambayo mnayofanya ya kusaidia watu ambao wanaishi Canada na katika nchi ya Kongo na zingine nchi?
Ndio tunasaidia, tuna sehemu ambayo tunaleta tani 2 za chakula na nguo za watu ambao wanataka kuleta misaada kwa watu wa orphelinat, kuleta watu wenye wako kwenye mahospitali, kuleta watu kama wasinistrés wa maji, make vikundi fulani fulani ambavyo vinataka kusaidia watu na wako huko, tunapunguza sana bei yao, inakuwa ni ndogo sana, ile warahisishe kuletea watu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini condition ni hii moja, ukituma vitu na sisi ASAKE Express hauwezi kutuambia bebeni kwenye orphelinat fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ina maana ni sisi kuchagua orphelinat gani ambayo ina uzito na tutasaidia. Wewe utapata videos, utapata report, utapata tumekuza watu, na ukitaka sisi tupeleke kwa wale watu wako, basi kabeka katakuwa kana tofauti na wale ambao wanatupa tugao.
Ndiyo.
Kwa hiyo opportunity ziko, tunasaidia tu wa Samaria mwema pia tunafanya kazi hiyo.
Ndio.
Ndio.
Napongeza sana kwa hiyo kazi.
Asante sana.
Ndio, na kazi hiyo Usamaria Mwema. Je, mlianza pamoja na hiyo hiyo kampuni kwa sababu idea ilikuja pamoja ama hiyo ilikuja baadaye baada ya kuona kwamba tunatakiwa kujiongeza?
Ni malengo makubwa sana ya mzee Dunia. Ni baba yangu mzazi aliyenizaa, Dunia Lukungu, ambaye anaishi pale Sheruruki.
Ndiyo. Ndiyo.
Mazumuni yake ilikuwa ni kusaidia sana nyumbani. Ni mtu amefanya kazi kwa hospitali ya Nundu pale Ubembe sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo anajua matatizo ya watu wenye wanaingia kwenye hospitali, wanakuwa pale wana nguo, wanakuwa pale wana chakula, wanakuwa pale wana mavazi.
Ndiyo.
Ni mtu amefanya kwenye mambo ya humanity, kusaidia watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa nayo malengo. Lakini pamoja na hiyo ASAKE Express iliona pa kusema tuendeleze ASAKE Express haiwezi kuwa bila mapato. Lazima ikuwe na mambo ya kuchangia pesa hizo za kuleta mizigo hiyo ifike, lakini mazumuni yetu ni kwamba home is home, we got to bring stuff back home.
Ndio. Baada ya kusema kwamba kampuni hiyo ya ASAKE Express inapatikana katika makao yake makuu huko United States. Hapa Uvira inapatikana sehemu gani kwa wale ambao wangependa kujua kazi?
Sehemu ambayo tuko hapa ni karibu na City Zawadi. Ukifika kwenye City Zawadi pale, nenda barabara, kuna depot Pharmakina ya Wahindi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa barabara tu pale kabla hujatambuka Walurage, utaona upande wa yule tuna container mbili pale, na zile container ni ofisi zetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukienda Bukavu tuko pale Ndendere pale.
Ndiyo.
Ndio kuna manager wetu wa ASAKE Express ambaye ana manager ASAKE Express.
Ndiyo.
Yuko pale Bukavu na ana ofisi nzuri pale.
Ndiyo.
Iko 47 Ndendere Avenue pale Bukavu.
Ndiyo.
Ukienda Baraka tuna ofisi Baraka pale.
Ndiyo.
Ina Inaongozewa na ndugu ambaye tulikuja naye hapa, Bwana Bernard Mwanepilelo, ndio anaongoza Fizi yote na mji wa Baraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukienda hapo hapo Uvira tuna huyo Danangeke, tuna Dailocho, tuna da Faida, wanawake ndio wanaongoza kikosi cha Uvira na wako strong. Ukienda Tanzania tuna Bwana Jerome ambaye anahusika na mambo ya kupeleka vitu Tanzania Kigoma na kusambaza Tanzania mzima.
Ndiyo.
Ukienda kupandisha mizigo sehemu mbalimbali tuna mzee AI ambaye anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuna timu kubwa, tuna timu kubwa, yes.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, kazi kabisa kweli.
Asante sana.
Niwapongeze kwa kazi kubwa. Na hiyo ASAKE Express, kazi ambayo mnayoifanya, je, mnaweza mkasema nini neno kwa wale ambao wanakuwa United States kwa kuwarudishia dhamiri tena kwa kazi ambayo mnaifanya?
Ndio. Watu wasivunjike moyo.
Ndiyo.
Sasa hivi naona nimeleta gari mwaka huyu hapa, gari karibia mbili, na zile gari utashangaa hata kuwa na barabara kama hizi watu bado wanajitahidi kuleta gari inaenda Baraka, gari ya Benz.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata tunajiuliza huyo mtu ameileta, aliota ndoto, alifanya nini? Kwa sababu barabara hakuna.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu wa Uvira, heko Uvira inakuja sasa hivi, barabara zinakatwa, zinatengenezwa.
Ndiyo.
Is our time right now.
Ndiyo.
Leteni magari, leteni vitu nyumbani. Home is home. You never know.
Ndiyo.
Who knows about tomorrow? Sasa hivi tuna change matawala Marekani.
Ndiyo.
Donald Trump anakuja, labda kunaweza kutokea kitu chochote. Leteni vitu, barabara. Nimeona Uvira imeanza kutakata. Sasa hivi navuta gari kutoka hapa kufika frontier ni dakika 15.
Ndiyo.
Na hapo niko Mlongo.
Ndiyo.
Wakati zamani ilikuwa 45 minutes. Kwa hiyo I think in 6 months from now the Uvira will change.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yes, Uvira iko inakuja. Kwa hiyo leteni vitu nyumbani, ni wakati yetu.
Yes. Ndiyo.
Tafuta ASAKE Express, tuko sehemu yoyote, tuko province mingi sana za Marekani. Hata nyumba kama na matairi tunaifikisha hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndio mazumuni yetu. Kwa hiyo sasa mambo kama magari, nini, vitu vidogo vidogo hivyo, au mafrigo, macongélateur, manini, kama barabara itakuwa nzuri na moto itakuwa. Angalia hapa tunapo panawaka vizuri hapa.
Ndiyo.
Mngependa mkua tena congélateur kazuri, mkuwe na nini pasi ya kuweka maji ya baridi na nini. Kwa hiyo watu wa Uvira heko, leteni vitu nyumbani, ASAKE Express iko pale na wasubiri.
Ndiyo, na mbali na hiyo mnakuwa na site web ambayo kwa yule ambaye anaweza penda kuwapata kule ili ajue anaone kazi ambayo mshawahi kuzifanya.
Yes, ukienda kwa ASAKE Express LLC utatupata. Kwa email yetu iko dunia.muchideo@gmail.com utatupata. Ukienda kwa Facebook yetu, Bwana Bernard yuko pale, anajua Facebook yetu ni Facebook gani, ni rahisi kutupata ASAKE Express facebook.com.
Ndiyo.
Maana tuna website zote ziko hapo. Ukitaka kutupata utatupata kiurahisi sana. Kwa namba ya simu ya kwangu mimi iko 716 348 2561 plus 1 if you're out of the United States, 716 348 2561 plus 1 kama uko nje ya Marekani, 716 348 2561.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kama uko nje ya Marekani iko plus 1 716 348 2561.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama uko nje ya Marekani jumulisha 1 716 348 25 61.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo namba utanipata anytime.
Ndiyo.
Ikuwe WhatsApp unanipata kwa hiyo namba, ikuwe nini. Na kama niko Marekani piga kwa direct. And I'm 24/7.
Ndiyo.
Niko masaa 24. Ukinikosa kwa moja kwa moja kwa namba, tuma voice message. Tuma voice, ndakujibu tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila siku yenye Mungu ameumba saa 9 za usiku nakuwa niko macho. It doesn't matter where am I.
Ndiyo.
Am I in United States or in Africa. Nakagua message zangu zote na najibu wateja wangu wote.
Ndiyo.
Kama una swali tuma. Usiogope kwamba ni saa 6 usiku amelala nini nini. No, no, no. I'm your employer. Ninawatumikia nyinyi. That's mean I'm open 24/7.
Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
Ndugu mtazamaji, unasikia kwamba ndugu Dunia Dodoli anatumikia watu kweli. Kama unavyosikia kazi ni kubwa sana kufuatana na kampuni ya ASAKE Express inafanya vizuri sana kwa kazi, ikiwa na vitu uko navyo Ulaya unataka kuileta Afrika utaipitisha vizuri sana na vinafika kwa njia rahisi ambayo inasaidia kabisa, na wandugu watapata vitu vyao kwa muda ambao unaohitajika. Na ningependa kufahamu neno gani ambazo zatoka kama shauri kwa serikali ya Kongo ili wapate kuwaregezea kamba, kwa sababu ni kazi ambayo mnafanya ya maendeleo ya mji.
Shauri ni kwamba wale ambao wameenda Marekani wangekuwa hapa, wangefanya vile ambao kunafanya hapa, wangetumika kwa zile serikali hizi hizi kama wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wape wakati tupeleke vitu vya wazungu huku, tuvilete huku. Those country are open country.
Ndiyo.
Huku kwetu ndo tuna currency. Wao kwani hawana currency?
Ndiyo.
Watoto wetu tumepeleka kule hawana ndoto ya kuja huku, lakini wafanye wale watoto wasikie hamu ya kuja huku, wakute vile vitu ambavyo viko kule viko huku.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Vile vitu tukivileta havitaishia kwa watoto wetu na wandugu zetu tu, vitatapakaa kwa sababu viko vingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo is opportunity, waache watu walete vitu huku, waregeze mioyo.
Yes.
Au contraire, watupatie hata msamaha wa kodi.
Ndiyo.
Wasamee kodi zingine vitu vingie, wasamee kodi zingine gari ziingie, wasamee vitu vingine takataka ziingie za kutoka Marekani, wasamee tulete vitu tupunguze njaa ya nguo na chakula na nini na mavazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Is painful. Unakuta mtoto anaenda shuleni hana kiato, wakati mandugu every 100 people in United in Congo, kila watu 100 angalau wana familia watu 20 Marekani. Why wapate chakula wapate njaa ya chakula?
Ndiyo.
Why?
Ndiyo.
Why wapate njaa ya nguo? Why? Why wapate njaa ya mavazi? Why?
Ndiyo.
Why wapate njaa ya viatu? Why? Kwa hiyo tunaweza kupunguza, na anayevaa vizuri ana afya nzuri, anayekula vizuri anafukuza magonjwa. Kwa hiyo serikali itulegezee, tuingize vitu huku.
Ndio, swali ambalo ningetakiwa kujibu kuuliza mbele nijibu hapa.
Ndio.
Je, serikali ya Marekani inawarahisishia kuchukua vile vitu kwa bure ama mnavilipia?
Sio kiurahisi, tunavitafuta, lakini wanavyo vingi, kwa sababu wana sold, wana kila wakati wakipo wanatoa vitu vya zamani, wanaongeza vitu vipya.
Ndio. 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 Baada ya miezi mingapi?
Unasikia? Miezi 6, every 6 months.
Ndio.
Ina maana kwa kila summer utakuta wanaujisha kwa barabara, wanatoa vile vya zamani, wana vitu ambavyo vimeshakuwa vingi ndani ya nyumba, na japo vinauzwa bei ndogo ndogo, lakini tunavinunua.
Ndio.
Sasa na ile ni opportunity hasa kwa kusema uvijaze kuwa vingi, it still cost you, ina bado na kuomba uweke pesa pale, na kwa kusafisha tena ikiwa pesa kubwa zamani uko disappointed.
Ndio. Ndio.
Uko disappointed kusema napeleka hivi vitu kwa nini, wakati angalia cost ya hivi vitu samani sana.
Ndio.
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba sio kitu, sio cha kuokota tu, ni vitu viko pale na viko wenyewe wanavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio, unaweza ukawaambia watazamaji wa channel ya Mwana Weka ya TV kazi zingine ambazo zenye ASAKE Express inafanya mbali ya kutoa msaada na kufikisha vitu kwa wahusika, mnafanya nyingine kazi, kwa sababu nimewahi kuona kwenye mitandao kwamba mnaweza vile vile kufanya mtu kumrahisishia kutafuta kama anahitaji passport ya kwenda nchi zingine, inakuwa inawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio, tuna kazi ambazo tuko tunapanua. Kazi ya kwanza tunapanua itakuwa usafirishaji wa pesa, transfer of money.
Ndio. Yes.
Hiyo tuko tunafikiria kupanua. Mtu wako anaweza kupana pesa kule kwa ASAKE Express, unachukua pesa kwa ASAKE Express.
Ndio.
Hiyo tuko tunafikiria kuifanya. Tuna mambo ya kusafirisha mizigo kutoka hapa kwenda Marekani.
Ndio.
Watu ambao wanataka kutuma mizigo yao, tuna huyo mpango tu tunaendelea kuusuka mpango wa kusafirisha kwa siku 3 tu na mizigo inafika.
Ndio.
Tuna mambo ya tuliona watu wengi wa Marekani wanatuma chakula, wanatuma michele, wanatuma unga, wanatuma maharage, wanatuma sukari.
Ndio.
Tukaamua kusema hapana, tuwarahisishie.
Ndio.
Wenyewe saki moja ya mchele inaweza kumkost karibia $100.
Ndio.
Lakini tukaona hapa tuwafungulie maduka hapa. Tuna maduka hapa.
Ndio.
Hapo hapo unasema zote tuliohesabia tuna maduka. Akinipa chakula, akinipa pesa mimi Marekani, ndugu yake anaenda kuchukulia chakula hapa hapa ambacho akitoka Marekani.
Ndio. Ndio.
Ambapo chakula cha hapa hapa anachukua chakula lakini kwa unafuu. Kwa sababu wengi wao wanasema kwamba tunatuma pesa ziwafikie walengwa, hawanunue chakula, unaweza kutumia pesa kununua chakula, pesa zina hapana, tumerahisisha hiyo.
Ndio. Ndio.
Ina maana unanilipa mimi Marekani, hauna usumbufu wa kutuma pesa huku, au unatuma kwenye cash app yetu kwa bwana Thomas Dunia.
Ndio. Ndio.
Tuna hizo zote sehemu ambazo tulisema mikoa ambayo tunaenda, tuna watu hapo.
Ndio.
Unamlipa huyo mtu, anatuambia umeshalipa, wewe unaenda kwenye ofisi yetu hapa unachukua chakula. Hiyo ni kazi nyingine tunaifanya. Na bado tunaendelea kupanua makazi.
Ndio.
ASAKE Express malengo yake ni kufanya let's do Congo great again.
Ndio.
Tugeuze miji yetu, tusafirishe vitu vya nje viende na virudi.
Ndio. Ndio.
Na nimeshukuru sana kuona vijana kama nyinyi mnafanya kazi nzuri, wana Weka ya TV ne?
Ndio. Ndio, mwana weka ya TV.
Mwana Weka ya TV.
Mwana weka mtoto wa nyumbani.
Na msisahau hapa ni nyumbani kwangu.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, mimi ni mkwe hapa.
Ndio. Ndio.
Mke wangu mimi ni Mfuliru, ni Muinga.
Karibu sana. Tungetakiwa kulomba mbuzi lakini ndio hivyo.
Mke wangu mimi ni Muinga. Huyu mnamuona hapo mzee Baudouin.
Ndio, ndio. Ndio.
Huyu mwenye mapentagon. Huyu ni babangu mkwe.
Ndio.
Kwa hiyo hapa niko nyumbani na ninafurahi sana kukua mwenyeji wa Uvira na Ubembe pia.
Ndio. Ndio, tunakushukuru sana. Neno lako la mwisho kwa nini tupate kumaliza kipindi hichi?
Asante. Ndio, neno langu la mwisho ni kwamba nawashukuru sana kwa hii kazi mko mnafanya, motisha.
Ndio.
Wanakuambia kwamba media ni kitu kikubwa sana kwenye jamii, na nyinyi mpime kuelimisha watu.
Ndio. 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 Ndio.
Hii malalamiko yetu ipime kuwafikia walengwa.
Ndio.
Tunajua kutoka leo itafikia walengwa. Nawapenda watu watoto wa Uvira, nawapenda Wakongomani, napenda familia yangu iliyobaki ya nyumbani, napenda Thomas na ndugu zake, napenda watu wangu wote ambao wako kwenye site zote za kusaidia, mzee Kuchi Lwangila, Londa Imata, Badibanga, Da Amida, Cleveland Ohio, watu wote ambao wanasaidia, Pastor Dunia Ilundu kwa upande wa Texas.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni kikundi ambacho kinasaidia, na yule ambaye nitakasahau basi anisamee, na kikundi kikubwa cha ASAKE Express ambacho Canada, Heko ASAKE Express.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Asante.
Ndugu mtazamaji, umesikia mengi sana. ASAKE Express ni suluhisho ya mzigo wako ukiwa kama unahitaji kazi nzuri sana zenye ubunifu mkubwa sana, ni ASAKE Express. Kupitia unasikia jinsi tumezungumza na kiongozi. Kweli kazi ipo, isikuwe tu ni mdomo, lakini kazi utajionea mwenyewe hapa Uvira. Ikiwa na mzigo wako Marekani, ikiwa na mzigo wako Uvira, tafuta kampuni ya ASAKE Express kama anavyotoka kuzungumza hapa pembeni na shule la Zawadi, tafuta tu pale Maison Pharmaceutique, utafute kampuni hii ya ASAKE Express, Utafanya kazi yako na itakuwa iko nzuri sana, ambayo itakuwa yenye kufurahisha. Na vile vile yengine conseil fupi tu kama shauri, viongozi wakuu, viongozi waangalie jinsi ya kufanya ya kusaidia watu kama na hawa, kuwapunguzia bei, kwa sababu ni maendeleo ya mji wa Uvira. Mji wa Uvira hauwezi ukaendelea kwa sababu ya si wenyewe. Inatakiwa vitu vingine vinasaidia raia, na kwa sababu kule kuna vitu vingi sana maulaya wanatakiwa kuvileta hapa, vilete maendeleo hapa mji wa Uvira, kwa sababu ukiangalia hata kuna vitu ambavyo watu wanahitaji hapa mji wa Uvira lakini wanavikosa kwa muda ambao unaohitajika, lakini watu kwa Ulaya wawasaidie kwa warahisishia vitu vyao vifike vizuri hapa na impôts zipunguke. Biro 100 ku kontenere moja, jiulize mzigo haujapotea, unasubiri nini? Serikali ya Kongo isikie malalamiko haya, iangalie jinsi ya kusaidia watu kama na hawa ili walete maendeleo ya mji wa Uvira. Mji wa Uvira inatokea kwa pamoja tupate kuendelesha. Mimi ni Roger Seko Rafale, nyuma kamera ulikuwa na GBM kama vile cameraman, na nilikuwa na mwaliko wangu ambaye ni Bwana Dunia Dodoli ambaye ni CEO wa kampuni ya ASAKE Express ambayo inafanya kazi nzuri. Na kila wakati nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye platform ine: YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana. Asante kwa muda wako.